Kuwatembelea wanafunzi wa vyuo vya mafunzo na mahabusu, amesema hali hiyo imekuja kufuatia ongezeko la wagonjwa wa virusi vya korona nchini.
Tumepunguza, kuna makosa mengi ambayo wale washtakiwa walikuwa na dhamana au makosa ya dhamana, lakini wengi wao walikuwa hawakuwa dhamana huko katika mahakama za chini. Kwa hiyo bahati nzuri tulipata ile list, wenzetu wa chuo cha mafunzo tuletea ile list ya makosa yote wale watu ambao walishtakiwa, na tulipoyaona, kwa hivyo tuka identify wale nadhani kama 70, tukasema hawa nadhani wapewe dhamana zao kwa sababu ni makosa ambayo ya dhamana.
Kamishna wa Chuo cha Mafunzo Zanzibar Ali Abdallah Ali amesema ziara hiyo imeleta mafanikio kutokana na kutatuliwa kwa baadhi ya matatizo yanayowakabili wanafunzi wa chuo hicho, ikiwemo kutolewa dhamana ambayo itapunguza ongezeko la virusi vya korona. Safia Ahmed, ZBC.